Baada ya mradi huu wa Rufiji kuna eneo lingine la Ruichi huko Njombe, ambapo nalo tutalijenga, lina uwezo wa kutoa megawatts 3000, megawatts 359. Tukiendelea huko tutaendelea kwenye gesi kwa sababu tuna ethanol ya kutosha. Tutaenda mpaka kwenye uranium, tuna uranium ipo tu ina hengi kule kusini. Tuna maeneo mengi, tuna coal. Kila mahali kuna milima imejaa coal ambayo inaweza ikatumika pia kutoa umeme. Lakini pia tuna upepo mwingi kwenye maeneo ya Central Tanzania, Singida, Dodoma na kadhalika. Tunataka nchi yetu iwe na umeme wa kutosha. Tunataka nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Tunataka nchi yetu tuibadili. Nilikuwa nazungumza hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati sisi tuna megawatts 1560, wao wana megawatts zaidi ya 30,000 za umeme, na walizopeleka kwenye grid yao ya taifa ni zaidi ya megawatts 25,000. Na ndiyo maana wameweza kushusha bei per unit kufika 4.6. Sisi kila mara tulipokuwa tukiangalia vile vyanzo ambavyo ni muhimu, tunapigwa vita. Lengo walete majenereta yao, tulipe macapacity charges, tufanye nini ili viwanda na nia ya Watanzania kuwapunguzia nguvu yao za kiuchumi ili waendelee, sichelewe. Nilipojaribu kuzungumza na baadhi, niliwauliza vipi tukiingia PPP kwenye mradi huu mnasemaje? Wanasema tuko tayari. Nikisema je, mkitukopesha? Hatuwezi tukawakopesha. Kukopa sisi hawataki, lakini tukiingia PPP wanakubali. Maana yake nini? Tukishaingia kwenye PPP maana yake ni biashara. Maana yake watapanga bei ya umeme. Na umeme wa serikali wa nchi mkianza kupangiwa na watu wengine, mumekwisha. Watafika siku moja watasema leo umeme tunauzima na ninyi mnajenga treni ya umeme. Maana yake watu hawatasafiri. Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima, hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote mlivyovijenga vitasimama.